Jinsi ya kuweka thumbnail kwenye Shorts. Nikisema shorts, shorts ni zile video fupi fupi ambazo zinakuwa zina dakika 1.5 zinapostiwa kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ukitaka uweke thumbnail kwenye shorts lazima ujue kwamba je, thumbnail yako unataka iwe moja ya kitu kilichoonekana kwenye video yako ya short au thumbnail yako unataka utengeneze nje. Sasa in case thumbnail yako umeitengeneza nje, make sure kwenye ile application ambayo unaeditia uwe hauja download hiyo video au haujaisave bado. Kwa hiyo kwa mfano mimi nitafungua application yangu ambayo naeditia videos ni hapa ya CapCut. Tuisikilize sasa hii shorts yenyewe jinsi ninavyoongea. Nakukumbusha tu 8 kujumlisha 2 jibu lake ni 10. 6 kujumlisha 4 jibu lake ni 10. 23 kutoa 13 jibu lake ni 10. 50 gawanya kwa 5 jibu lake ni 10. 5 mara 2 jibu lake ni 10. Guys, njia ya mafanikio sio moja. Kuna njia nyingi, lakini mwisho wa siku kila mtu atafanikiwa kwa njia yake. Kwa hiyo tusiigane. Umesikia? Kwa hiyo sasa ili uweze kuweka thumbnail kwenye short, tunawekea ndani ya video, na mara nyingi unaweza ukaweka hapa mwishoni hapa au mwanzoni. Japo mimi mara nyingi napenda kuweka mwanzoni hapa. Kwa hiyo mwanzoni tu hapa panakuja na kuja kubonyeza kwenye overlay hapa chini. Nita add overlay. Mwisho siku nitachukua thumbnail yangu hapa ambayo nishaitengeneza tayari. Kwa hiyo thumbnail make sure umeitengeneza, na unapotengeneza vipimo vyake viwe vina aspect ratio ya 9:16. Hii ya kusimama hii, kwa sababu video za shorts mara nyingi zinakuwa zinasimama. Sisi tumeelewana mpaka hapo. Na baada hapo sio lazima izibe huku, hapana. Naifupisha, naishika hii thumb nani ndio weka iwe fupi tu pale mwanzoni. Unaona? Kwa nimebana kabisa hapo mwanzoni. As long as inafanyaje? Inaonekana. Nakukumbusha tu 8 kujumlisha 2. Haya. Kwa hiyo baada hapo na download video yangu sasa na export. Iwe unatumia KineMaster, iwe unatumia InShot, iwe unatumia CapCut au application nyingine yoyote ile ya kuedit video, make sure ile picha yako ya thumbnail, kama unataka kutumia thumbnail ya nje, basi unakuja kuiwekea kabisa huku huku kwenye editing zako. Ila kama utataka kutumia picha moja ya picha ambayo pengine kitu kimeonekana ndani ya shot yako, hakuna haja ya kutengeneza hii hapa. Tabonyeza ndani. Baada hapo unakuja sasa kwenye application yako ya YouTube. Kwenye application ya YouTube utakuja pale katikati penye alama ya kujumlisha chini pale. Utakuja kubonyeza hapa mwanzoni. Baada ya kubonyeza penye short, utabonyeza pale palipoandikwa add upande wa kushoto. Utabonyeza pale penye add ili uweze kuchagua shot yako. Shot yangu hiyo hapo nitaiselect. Baada ya kuiselect nabonyeza pale chini palipoandikwa next. Baada ya hapo utabonyeza pale palipoandikwa done upande wa kulia chini. Utabonyeza palipoandikwa done. Na baada ya hapo itaanza kujiprocess, na kwa kama inaji-upload hivi. Kwa hiyo utasubiria dakika chache tu imalize kuprocess. Baada ya hapo unaweza ukaamua sasa uweke mziki. Na hizi nyimbo mara nyingi zinakuwa kwenye hapo pale pale palipoandikwa add sound pale. Ila kwa mimi kwenye video hii sitaweka mziki yote ule. Baada hapo nitabonyeza next pale chini. Bonyeza penye kakalamu pale penye ile picha juu kushoto ili uweze kuweka sasa thumbnail yako kabla ya kuandika hata title. Haya. Baada hapo unaanza kutelezesha kidole chako kule chini, na kuangalia kule juu kwamba unataka thumbnail ipi. Je, uweke watu hao hapo? Hapana, hapana. Hapa niweke huku mwanzoni kwenye thumbnail ambayo nimeichagua. Kwa hiyo utaslidisha upande wa kushoto kabisa pale ilipo kama mwanzoni, ndio siku thumbnail inakuwa imekaa kwa style kama hiyo. Hapo utatia tiki juu kulia. Na baada hapo ndio utakuja sasa kuandika caption yako.
Labda kwenye tangazo langu hili, kwenye hii short yangu niandike njia sahihi ya mafanikio. Taandika pale, nitaamua kuweka na tags zangu, labda tag ambayo naitumia mimi biashara, na tag nyingine ambayo naitumia ni mafanikio. Kwa nitaandika tags zangu pale. Baada ya kumaliza kuandika nita upload. Kwa hiyo nitabonyeza pale chini pale palipoandikwa upload short, ila pia kwenye visibility pale nitapabadilisha. Sitaacha private, nitaweka iwe public, maana nataka video yangu iruke moja kwa moja. Nitachagua public, nitatoka. Baada hapo nakuja pale chini na upload short. Na short yangu inaanza kujiupload na utaiona hapo baada ya kisha imeshakuwa uploaded. Kwa hiyo mwisho wa siku short yangu inakuwa inaonekana kama hivi. Si unaona ina thumbnail yake juu pale. Sahihi ya mafanikio na picha yake pale. I hope umejifunza jinsi gani unaweza kuweka thumbnail kwenye shorts. Nenda na wewe kajaribu kwenye video zako, mwisho wa siku wote tufanikiwe. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video nyingine nitakayo upload kwenye channel hii. Asante.